Haleluya. Inua mikono juu. Sema, Yesu Kristo, ulikuja kutusamehe, ulikuja kutuokoa, ulikuja kusema na sisi. Baba, ninakusihi mimi na nyumba yangu tumeamua kwenda miguuni kwako kwa ajili ya matatizo, kwa ajili ya kutaka rehema juu ya familia, juu ya nchi yetu, juu ya biashara zetu, juu ya watoto wetu. Baba, tunakwenda kutubu kama ulivyoagiza siku 14 za kulia na kuvaa magunia. Baba, tumevaa magunia, tumeenda kutokula, hatujala vyakula kama tunavyokula kwa ajili ya kusema na wewe. Isamee Tanzania, samee rais wetu, samee viongozi wote waliopita. Baba, uwasamee. Mahali tumekosa viongozi wa dini, utusamehe. Tusamee madhabahu zote tulioenda kinyume na wewe. Tunatubu Baba. Anayeona toba ndiye aliyemuona Mungu. Anayejua toba ndiye aliyeinuliwa. Anayejua toba ndiye yuko juu upande wa Mungu. Sauti yake inakwenda moja kwa moja. Naomba utusamehe, naomba uturejeshe katika Yerusalemu yetu. Turejeshe Baba, turejeshe Baba, rejesha neema, ponya watoto, ponya magonjwa, ponya ndoa zote, ponya akili za watoto wetu. Ninakusihi Jehova, ninakusihi Baba, turejeshe Bwana fedha zote zilizoibiwa. Tanzania ni tajiri, njia zote zinafanya kazi. Baba, ninakusihi, natubu kwa waliotuibia, walioiba kanisani, natubu kwa ajili yao, natubu kwa ajili yao. Tuko tumeinua mikono Baba, waliobeba mali zetu tunatubu kwa ajili yao. Baba, ninakusihi, wewe ni mtu wa neema, wewe ni Mungu mwenye rehema. Rejesha Baba, rejesha Jehova, rejesha nafasi za watoto. Nafasi zetu zimechukuliwa, tunauziwa maji yetu, tunauziwa kuni zetu, tunauziwa kila kitu. Baba, kuna mahali tumekosea. Rudia tena, kuna mahali tumekosea. Kuna mahali hatujatenda yanayopasa. Kuna mahali tumeingia pabaya. Tunarejea Baba, tunarejea Baba. Rejesha Baba heshima kwenye familia Baba, kwenye ukoo Baba. Rejesha upendo, rejesha upendo uliopotea Bwana. Una vitu vingi Baba kuliko vilivyoibiwa, vingine hatujawahi kuviona. Ninajua Baba, kwa toba hii kila nyumba itasimama, kila mlango utabarikiwa, utachorwa damu yako. Sema amen. Keti, keti, keti. Wangapi wako kwenye toba? Nataka nikwambie kuna vitu ambavyo vimepatikana kwenye toba sana. Kuna vitu vimepatikana kwenye toba sana. Na tunahitaji shuhuda ambazo zimefunguka. Watu wamefunguka sana. Kiwepo yule kijana ambaye alikuwa ni msichana, ila leo simuoni, naona ameenda shuleni labda au wapi. Alikuwa ni msichana mpaka amemaliza chuo kikuu. Wangapi walikuwepo? Wangapi walishangaa? Mpigie Yesu makofi, mwambie ni wewe.
Mwambie kwa sauti, ni wewe. Ni wewe. Tena anaweza kubadilisha system ambayo hata mtu amezaliwa nayo. Viwete wanatembea wamezaliwa nayo. Kutoka msichana au kutoka mwanamke kwenda wanaume, nani angeweza kufanya mambo hayo? Mwambie Yesu ubarikiwe. Mwambie Yesu ubarikiwe. Mlimuona lakini? Mlimuona lakini? Wangapi walimuona na gauni? Akiwa na gauni? Mbona muinui mikono? Wote mmeona. Kwani ilikuwa ni usiku au ni mchana? Wakati nampa unabii hapa, nikiwa nimeita watu wote kwenye mstari, mlikuwepo. Nataka nikwambie toba inafufua mifupa. Nataka nikwambie na niwaambie watu wote wa Tanzania kwamba mali zote zilizoibiwa wala hawajagusa chochote cha Tanzania. Wao wanasema wameiba. Sikiliza, bado mvua iko nyingi ya kuvuna. Unajua mwizi, wacha nikwambie, mwizi anachukua kitu akijua kwamba umemalizika, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Nataka nikwambie, hata kama umeibiwa, hata kama umeibiwa ukaaibishwa, bado Mungu anataka kukuinua hapa leo. Hata kama Mungu hajakupa mtoto, bado Mungu anasema watoto ni wengi ambao wewe ambaye huna mtoto unayo. Ukielewa ufunuo huo, utakuja kuwa kama Ana. Yuko Mungu wa misaada. Yuko Mungu wa kushika mtu mkono. Mungu hajaja, Yesu hajatumwa kuja kukuhukumu, amekuja kukusaidia. Kila aliyemwendea hata kama ameharibu. Watu wengi mmeharibu, wangapi wameharibu wanajua. Yesu hajaja kukuhukumu. Hata kama umechoma nyumba ya watu imeisha yote, Yesu anasubiri utubu. Hata kama umeangamiza ndoa ya mtu imekuwa hohe hai, Yesu anasubiri wewe useme na tubu. Yesu hategemei wala hatazamii kwamba wewe utaendelea kuharibu. Anategemea uinue mikono juu useme usinichape. Unaona hii ardhi tuliyoko hapa? Unaona hapa? Bado hawajapata vipimo. Tanzania ina madini kuliko unavyofikiri. Pesa waliochukua hata hawajachukua jiwe kubwa la Tanzanite kama hili, na liko bado Tanzania, bado lipo. Lipo kwenye ardhi ya Tanzania. Hawajachukua chochote. Wamenunua maviato, wamenunua nini, bado hawajagusa hela ya Tanzania. Waombee msamaha. Bado maisha yanaendelea. Msalaba peke yake ndio utaiokoa Tanzania. Hamna jinsi. Sikiliza. Hii mitandao inayotumiwa si afya mbele za Mungu. Haya matusi sio harufu nzuri kwa Mungu. Sio neema ambayo unaiona ni neema. Inawaharibu wanaosikia. Mtu mmoja aseme amen. Inawaharibu watu ambao walikuwa ni wazuri. Mitandao, kujibizana, mambo ya ajabu. Sikiliza, mwambie mtu yeyote, mimi sijibizani kuhusu Injili. Sina ubishi na Injili ya Yesu. Wangapi wananielewa? Injili ya Yesu imenyooka, haihitaji mabishano wala malumbano ya hoja. Injili ya kweli haihitaji malumbano, maana anayelumbana ni shetani, kwa sababu anataka kukuangusha. Anasema hivi, mbegu ikianguka inakwenda mahali ambapo si sahihi, na ikienda sehemu si sahihi haioti. Nataka nikwambie neno la Mungu hata kama limeenda kwenye mawe, mawe yanapasuka, yanaweka mizizi.
Nataka nikuulize swali. Je, unataka kuiona Tanzania juu au chini? Wasamee wote. Tubu kwa ajili ya Tanzania. Leo Jumapili ijayo ndio mwisho wa kuvaa gunia. Mimi navaa gunia, ila wewe hujavaa. Mimi navaa gunia. Kwenye ibada zote toka Jumapili navaa gunia. Na porini navaa gunia, kwenye gari yangu navaa gunia, kwa sababu kuna kitu namwambia Mungu juu ya Tanzania. Kuna kitu namwambia juu ya familia yangu, kuna kitu namwambia juu ya watoto wangu. Je, wangapi wamefunga? Wangapi wamefunga? Wangapi tumesema tumefunga? Bado wengi hawajafunga. Sikiliza, huwezi kumwendea Mungu kama vile una vita. Unajua, ngoja nikwambie, kuna maombi hata Mungu asikiagi. Hata mnaomba, mnaomba vibaya. Kwa nini? Mungu halazimishwi. Mungu anabembelezwa. Kama vile umlazimishi baba yako kukupeleka shule, umlazimishi baba yako kununua sukari, umlazimishi mama kupika, ndivyo hivyo Mungu ni mkubwa kuliko wazazi wako wote. Hata rais ukitaka kitu cha kupewa unaomba. Sijui kama unanielewa. Unataka kuonana na rais, hata kama ni haki yako, unakwenda unaomba, nisaidie. Nataka nikwambie, tumekengeuka eneo la Mungu. Sisi kazi yetu ni kumlazimisha Mungu. Yesu sio pepo. Sikiliza, badilisha njia. Kuna maneno leo yatageuka ndani ya kinywa chako. Kuna mtu hapa amesema siwezi kujenga, siwezi kuinuka, siwezi kununua gari, siwezi kupona, maisha yangu yatakuwa hivi, siwezi kupata mtoto. Badilisha maneno ndani ya kinywa chako, sema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Makofi ya juu kila mtu. Nataka nikwambie kuna maneno yenye ladha mbele za Mungu. Kuna maneno yenye ladha. Ndio maana sala ya Baba yetu anasema Baba yetu uliye mbinguni. Huyo mtu ana shida na njaa, anaenda na Baba yetu, jina lako. Kwa nini anaanza hivyo? Maana wanafunzi wa Yesu walikuwa wanakosea kuomba. Wakati mwingine wanaomba, wanamuona Yesu anaomba, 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 nao wanaifanya kama wanajua kukemea. Sikiliza nikwambie, Mungu anabembelezwa. Mungu hayuko kwenye fedha. Mungu yuko kwenye moyo ulioshuka. Unaweza kuona tajiri alitoa fedha nyingi, lakini mama mmoja akatoa senti 2. Na Mungu aliongea na yupi? Nataka Mungu aongee na wewe leo. Nataka nikuulize swali, unataka Tanzania iliyoko juu au unataka iliyoko chini? Unataka maisha yako yabadilike? Unataka watoto wako wakamatwe? Kuna vitu vikubwa vimetokea sana ambavyo hata mimi sikio linawasha. Wanadamu wanataka kuzoea. Hata Jumapili wanadamu wanataka kuzoea. Siku ya Bwana ndio wanapanga vikoba. Sikiliza nikwambie, siku ya Bwana ni siku ya kuitakasa. Acha kugawana Jumapili na Mungu. Mpe Mungu siku yake. Hizo siku alizokupa 6 hazitoshi? Wangapi wanasema inatosha? Mimi sio mimi nimeandika, ni yeye. Nataka niwaambie kitu kimoja. Siku ya Bwana ni siku ya kuheshimiwa. Na yule ambaye haheshimu siku ya Bwana, kazi kwake, kwa sababu Mungu ameandika. Na neno la Bwana ni kweli, sio kweli? Acha shughuli zote Jumapili, mpe Mungu utukufu wake. Na umekuja kupiga makofi kanisani, mpigie kweli. Umekuja kumshangilia, mshangilie kweli. Anasema moyo uliochangamka ni dawa. Dawa ipi? Baba yetu uliye mbinguni, bado unauma mguu. Bado hujapona. Usianze na mguu. Anza kuibembeleza mbingu ishuke. Sikiliza niwaambie. Unajua mafundisho hata hayakai kwa Kwa sababu huyo unayemwomba hujaelewana naye. Kwa maombi haya leo, maneno yako yabadilike kwamba unaweza. Yabadilike useme Mungu atanipa. Mungu ameshanipa. Imani ni hakika ya mambo. Kwa hiyo unavyoomba, unavyombembeleza Mungu, ujue kwamba yeye anajua tunayoyawaza. Anasema kabla hujaomba yeye amejua unataka nini. Kwa hiyo mbingu inakwenda na toba. Wangapi wananielewa? Toba. Huenda hata mimi nimekosa, nimewaombea vibaya. Mungu ni Mungu. Daudi mwenyewe alikosa. Alienda kuhesabu watu. Baada ya kuhesabu watu akaambiwa, imekula kwako. Sasa unauawa. Daudi akakataa aliyoambiwa na nabii, akamwambia mimi namjua Mungu kwamba yeye Mungu ni wa huruma. Na Daudi amekosa mara nyingi kuliko mtu yoyote, lakini Mungu alimsamehe. Kwa nini? Sema toba. Wewe hapo ninakuuliza, unataka kupona? Waombee rehema wale wachawi wako. Anasema muwapende maadui zenu, muwape chakula. Maana anasema uandaa meza machoni pa hiyo aibu watakayopata ni somo kwao. Watu wengine hawanielewi jamani, mikono imefungwa. Punga mkono wako namna hii, punga mkono wako namna hii. Sema maadui zangu nimewasamehe bure, na waombea rehema. Sema amen. Nauliza, wakifa bila kumjua Mungu, hasara ni ya nani? Ya kwako. Wakiondoka kabla hujanunua lile gari zuri, vipi wakifika kule wanasema wewe ni maskini tu? Kumbuka yule Lazaro na yule tajiri walikufa wote wakaenda. Yule tajiri baada ya kumuona Lazaro yuko kifuani mwa Ibrahimu akamwambia, hebu nipe huyu jamani mtume kama kawaida kule chini. Kwa hiyo wewe kama una maana huku na kule mbinguni watakuita tu, wale mapepo watakuita. Sawa, utakuwa kwenye raha, lakini kama ulindwi na mtu mwenye uzito kama Ibrahim, utaitwa tu, utatumwa. Utakuwa unaishi kwa wasiwasi. Hebu sema nitapambana leo. Sauti jamani. Natubu kwa ajili ya familia yangu. Natubu kwa ajili ya watoto wangu. Natubu kwa ajili ya ndoa yangu. Sikilizeni niwaambie, hamjui ndoa inakopita. Hamna namna, hamna kesi ya ndoa. Ndoa ni toba tu. Haujui watoto unazaa taifa gani. Toba ndio inasaidia wale watoto wajulikane ni taifa kubwa. Na katika watoto wako wewe unayesali kila Jumapili, umezaa rais wa jamhuri fulani, haijulikani ni Misri, haijulikani ni wapi. Umezaa mbunge kwa watoto wako. Nisaidie kusema amen. Umezaa mtu mkubwa kwa watoto wako. Na inawezekana yule ambaye unamdharau, nataka nikwambie, yule ambaye anapita haeleweki, huyo ndiye sasa. Hata Yese hakumjua mtoto wake. Alivyoambiwa lete watoto, hakumleta yule anayestahili. Kwa nini? Mawazo yake sio mawazo ya nani? Mawazo unayowawazia watoto wako sio mawazo ya Mungu. Mungu anajua utakapotubu barabara itatoka. Wangapi wanapenda watoto wao? Wangapi wanapenda watoto wao? Sikiliza, hautanyosha huyo mtoto kwenye ujeuri bila toba. Huyo mume wako hatanyooka, huyo mke wako hatanyooka. Ni toba. Sikiliza, inawezekana huyo mke hajakosa, wewe ndio umekosa.
Inawezekana huyo mume hajakosa, wewe ndio umekosa. Inawezekana amerithi kutoka kizazi sijui cha ngapi cha ngapi. Sasa tunatubu kutoka kizazi kile mpaka cha 4. Haijulikani ni kitu gani kiko Tanzania. Sisi ni matajiri. Hey! Wakristo wanakuwa kama bendera fuata upepo, hawajui namna ya kupata haki zao. Hujui namna ya kupata haki. Haki yako iko ndani ya toba. Magari yako yako ndani ya toba. Narudia tena, Tanzania ni nchi tajiri, na nchi yetu hatuwezi kuilinda mipaka. Hata ukiwa na wanajeshi milioni 18, milioni 20, huwezi kulinda mipaka. Mipaka atalinda Bwana. Wafanyakazi wa serikali huwezi kuwalinda. Huwezi kuwalinda. Magari ya serikali huwezi kuyalinda. Hata ukiweka remote control, uweke nini, uweke sijui nini, huwezi. Mwanadamu huyu aliyeumbwa, mwanadamu huyu mwenye miguu miwili, mwenye kichwa ambacho Mungu alisema tumtengeneze mwanadamu anayefanana na sisi, halindiki. Halo! Mwanadamu analindwa na mitambo ya damu ya Yesu. Nchi yote, mipaka yote inalindwa na damu ya Yesu. Nani atabeba hiyo damu? Sema ni mimi. Nani atabeba damu kwenda kupeleka kwenye familia? Nani atabeba hiyo damu? Ni wewe utabeba kwa toba, kwa moyo wa kulia. Wale wanaojiinua wanakatwa. Sijui kama unaelewa. Wale wanaojikweza wanashushwa. Halo, wale walioshuka kwenye msalaba kama yule dada mwenye senti 2 ndiye Bwana aliongea naye. Ni vigumu sana kunielewa, lakini namuomba Mungu sana unielewe, kwa sababu kwenu kuna vichaa, kwenu kuna wagonjwa, kwenu kuna watu wanagombana, kwenu kuna watu hawaeleweki, kwenu kuna chuki ya ajabu, kwenu kuna vitu vinaendelea, lakini wewe umekaa ukisema hauko salama. Hauko salama kwa sababu ndugu zako, jirani zako hawaendi vizuri. Kwa nini sisi tuna wachungaji tunakutana na mtu yeyote kichaa tunaponya, tunamuombea anapona? Kwa nini? Huyo mtu si wa kwetu, si wa familia yetu. Tumechaguliwa kuponya watu. Nani atasimama? Tutawezaje kupona tusipojali? Mwasema kwa nguvu, wokovu mkuu namna hii, uwezo wa Mungu namna hii. Sikiliza, toba inamfanya mtu aliyekosa mwelekeo akarudi kwenye line, amjue ameponea wapi. Unaweza ukamkatia mtu tamaa miaka 10, miaka 20, ukamkatia tamaa, haeleweki, hajulikani, ni kama kichaa. Lakini baba, utakapoenda msalabani, unajua, ngoja nikwambie, Daudi walimjua kama mtukutu. Hata babake alitafsiri baba yake Daudi mwenyewe Yese alimtafsiri Daudi kwamba ni mtu hafai. Alimtafsiri vibaya. Lakini kumbe Daudi ni mashine. Mwambie mwenzako karibu hapo, Daudi ni mashine. Mwambie wewe mwenyewe ni mashine. Lakini hakuna namna bila kujulishwa na mtu wa Mungu aliyemjulisha Daudi na baba yake kwamba huyu mtu si wa kawaida, ni mtu anaitwa Samuel ambaye leo mnaye hapa madhabahuni. Nasema wewe sio mtu wa kawaida, wacha kusinzia, wewe sio mtu wa kawaida. Ibada ya leo itakupa hatua ambayo hujawahi kuiona. Nataka nikwambie, yuko mtoto wako anapitia majaribu. Kwanza anakataa kukaa nyumbani, anakataa shule. Nataka nikwambie, hujui alichokibeba.
Leo niko hapa nikujibu, nikwambie huyo mtoto wako aliyezaa nyumbani, huyo mtoto wako ambaye ana mimba hivi sasa, huyo mtoto wako ambaye hayuko nyumbani, nakupa taarifa kwamba huyo sio mtu wa kawaida. Oh, taarifa, huyo sio mtu wa kawaida. Nataka nikuambie ni swala la muda, ni swala la dakika, ni swala la masaa. Mtu anayenielewa aseme amen. Si rahisi kunielewa. Kwa nini? Mwanadamu amezoea nipe nikupe. Mungu hayuko hivyo. Usije kwa Mungu ukimwambia nipe nikupe, nikupende nipe. No. Majira ya mtu wa Mungu yakianza kuja, wewe mwenyewe utatetemeka, utasema majira ya Mungu haiogopi mtu aliyelala. Haiogopi mifupa mikavu. Katika wale watu walioinuka mifupa mikavu kulikuwa ni watumishi wa Mungu. Mungu hainui mtu, yani afufue mtu, yani akuonyeshe tu wewe. No. Mungu anaangalia neno lake ndani yako lipo, acha vidole. Una kitu utakifanya, sio hela. Una kitu utakifanya. Ningetaka kumuona mtu mmoja amelipuka anasema ninacho nitasimama. Mungu amefanikisha watu wote, lakini njia wanayoipitia hawaijui. Nataka nikwambie, katika familia fulani kuna vitu vimefanyika, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, na imeunga mpaka vizazi vya 10. Kwa nini? Ikishafika 4, wacha leo nikwambie, inafunga. Inaanza na makosa yako, inaunganisha na ile. Vipi, unabeba mzigo na ya kwako inaongezeka. Wangapi wananielewa? Hebu mwambie mwenzako, na ya kwako inaongezeka. Yaani kama hujatubu inaongezeka ya kwako, unaendelea kuwa mzito. Oh, wangapi wananielewa? Sikiliza, lugha ulio nayo ya hofu badilisha. Lugha unayotamka kila mahali kwamba mimi nimeshindwa maisha, badilisha hiyo lugha. Nimeshindwa kupona, mimi siponi kabisa, huu ugonjwa ni wa babu. Kwa hiyo tayari wewe umeingia kwenye kizazi na kizazi na kizazi na kizazi. Kwa hiyo na wewe unampa mwingine. Funguka kila mtu leo. Moyo uliochangamka, yani furaha ya uso wako ndiyo inayomfanya Mungu ateremke. Kwa nini? Umejua unachokitubu na unakirudia. Sikiliza, lisali moja kurudia Yesu nisamee, Yesu nisamee haiogopeshi. Wakati mimi niko kwenye hali mbaya, siwezi hata kuongea, macho yamekuwa kijani, tumbo limevimba hivi, mambo yameharibika. Nilikuwa nasukumwa na nani? Mama kumbe alirekodi. Nilikuwa nasema Yesu nisamee, Yesu nisamee. Kwa nini? Hapo hujui ni nini kinakushika. Hujui. Huna namna ya kuomba gari pale. Yesu nisamehe. Pengine sikusimama vizuri, pengine sikuwaombea vizuri, pengine nililima shamba ya mtu vibaya, pengine nilimpiga mtu kofi, pengine nilimwangusha mtu. Unajua, lazima moyo wako ujue kwamba una mafarakano na Mungu. Kama hautajua una mafarakano na Mungu, hakuna unachokifanya hapo. Wangapi wananielewa? Moyo wako, akili yako ujue umefarakana na Mungu. Hata kama uko kama Ayubu. Ayubu hajakosa kitu, lakini anasema pengine watoto wangu wamekukosea kule machungani, kule kazini kwangu shambani, unatubu kwa ajili yao na hauna neno lingine lolote. Mtu mmoja atamke ile neno, nisamehe. Tamka neno nisamehe kwa niaba ya wote na kwa niaba yangu. Naleta msamaha kwenye miguu yako. Ushindi uko hapo. Ushindi uko hapo. Ushindi uko hapo. Akikusamehe, Haya masuala uliyoyapanga maono yako, umeandika maombi 7, maombi 20, maombi 30. Yaani inakuwa kama inakuja kama yenyewe kwa sababu milango imeshafunguka. Laiti ungejua toba ina nini. Kuna mtu alizaliwa mbele ya Yesu anaitwa nani? Sema Yohana. Wangapi wanamjua Yohana? Yohana Mbatizaji. Alikuja na neno lipi? Sauti. Tubuni, tubuni. Sauti, tubuni, tubuni, sema. Sasa angalia, amekuja tu anaanza na toba. Kwa nini? Mungu alipotengeneza system mbinguni alikuja kumsaidia mwanadamu, lakini mwanadamu hajui kama amekuja kusaidiwa. Gharama zote ambazo Mungu ameingia ni wewe usaidiwe na mimi. Familia yenu isaidiwe. Tubuni, tubuni, ufalme wa Mungu umefika. Tubuni, tubuni. Tubu nini? Tubu nini? Tubu makosa. Rejea. Rejesha watu. Yesu alikaa kikao na Baba mbinguni. Akasema ni mtume nani? Ni mtume nani? Familia imetawanyika. Ni mtume nani? Ni mtume nani? Yesu akasemaje? Mbona hutoi sauti? Umeshajisema wewe. Si umesema nitume mimi? Umeshajisema. Si uko ndani ya Yesu? Umeshajisema nitume mimi. Akasemaje nitume? Unafikiri hawakuongea? Wangapi wanajua waliongea? Waliongea sana. Akasema mimi ninaweza kukurejesha familia. Nataka nikwambie, familia mnaweza mkakusanyika wengi sana, lakini hamuelekei kule Mungu anakotaka. Toba inafunga midomo ya wachawi. Toba inafunga midomo ya maadui zako, wanakuwa rafiki zako. Mtu mmoja aseme amen kama amenielewa. Toba inafunga nguvu za makahaba, hazina nguvu tena. Toba inafunga hasara mahali ulikuwa unapata hasara. Kwa nini? Unamwendea mwenye nguvu. Mwenye nguvu ni nani? Ili aseme na wewe ni toba. Ili azungumze na wewe ni toba. Unaweza ukasema mimi sijakosa, mtoto wako amekosa jana asubuhi. Unaweza ukasema mimi sijakosa, mume wako amekosa. Unaweza ukasema mimi sijakosa, mke wako amekosa. Sikiliza nikwambie, lazima kwanza wewe utubu makosa yako. Shinda upinzani ulioko ndani yako. Ukikosa toba, umehama nchi, umehama barabara. Upinzani ni mkubwa. Kuna watu wameanza hii toba, wamekutana na balaa. Kwa nini? Shetani anajua wewe una kiburi na amejaza kiburi ili usitubu, ili usinyoshe mambo. Na mimi sijakwambia uniambie mimi. Wakati unapambana na mimi napambana kama Paulo. Sikilizeni niwaambie, neema haitafunguka kama wewe hujaeleza mambo yako kwa Mungu. Neema imekaa ndani ya toba. Yesu anakuja naye anasema tubuni, tubuni. Huyo huyo Yesu. Tubuni. Tubuni. Mfano, mtu anaumwa kama Ayubu, mtu anaumwa kama Channel, lakini najua kanuni kwamba hapa ni toba. Mtu mwingine anaweza katafsiri au watu wengine wanatafsiri, oh, kwa nini naomba toba? Sikiliza, ili uweze kusema na Mungu shida yako, lazima utubu. Shinda upinzani ulioko ndani ya ulimi wako. Achilia toba, anguka mbele za Mungu. Na nataka nikwambie, utaona watu wanatapika mijusi hapa. Toba ni kilainishi Kilainishi cha dhambi. Toba ni kilainishi cha laana. Toba ni kilainishi cha vitu unavyovitaka. Toba ni kilainishi cha mbingu. Vibali vyenu vimechukuliwa kwa sababu ya toba. Si kwamba umekosa, Mungu amekukataa. No, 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 no. Mungu hajawahi kumkataa hata mganga. Hello? Mungu hajawahi kumkataa hata mchawi. Hajawahi. Mchawi akija na vibuyu, Yesu anamwambia karibu mwanangu. Nataka nikwambie, wewe umeokoka. Ukiangalia watu waliookoka, hata waliookoka hapa, wakarudi kule duniani, maisha yao yameharibika. Kwa nini? Wametoka hata kanisa lolote, wakiokoka, wakabatizwa, wakakaa madhabahuni, wakakengeuka, maisha yao yataharibika. Hakuna mtu aliyetoka kwa Mungu akaenda kwa shetani akafanikiwa. Ila kuna watu ambao wakitoka kwa shetani wanafanikiwa kwa Mungu. Pigie Yesu makofi mengi. Sema namkataa shetani na mambo yake. Namkubali Yesu. Sema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Nitamtumikia Bwana. Naomba usimame hapo, mwambie Mungu nitakutumikia. Mimi na nyumba yangu nitakutumikia. Mwambie mwenyewe. Mwambie mwenyewe nitakutumikia. Mimi na nyumba yangu nitakutumikia. Mimi na nyumba yangu yote nitakutumikia. Na wajukuu zangu wote watakutumikia. Kwa neema ambayo ninayo. Sitaenda kwa mganga. Sitaamini jina lingine. Nitaliamini jina lako. Mwambie. Yes. Hata usiponiponya nitakutumikia wewe. Nataka watu wenye hasira. Hata ukiniponya hujaniponya, nitakutumikia wewe. Nabadilisha maneno ya uoga yaliyoko ndani yangu. Nabadilisha maneno ya uoga yaliyoko ndani yangu. Nabadilisha aibu nilionayo. Baba, nitakutumikia kwa moyo wangu wote. Mwambie kwa sauti, jamani. Nitakutumikia kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote. Sitakugeuka Baba mahali popote, wala fedha hainigeuzi, wala ahadi za uongo hazinigeuzi. Ahadi zako zinatosha, hata kama usiponipa. Nitakutumikia wewe. Nitakutumikia wewe. Kuna watu wameshindwa kusimama. Mungu nisaidie. Kuna mtu ana miguu hajasimama. Mwambie Mungu ukitamba kwamba niko madhabahuni kwako. Endelea kumwambia kwa sauti, nitakutumikia wewe. Mbona umwambii? Una nini? Unataka kwenda kutumika wapi? Unipe shamba, unipe madini, Baba nitakutumikia wewe. Sitageuka. Na ukiona nakengeuka, niwe kama Daudi. Unirudishe nyuma, unionye. Sema amen. Sema kwa sauti amen. Kwa sauti yako sema amen. Sema nimeweka muhuri. Tena wa amen. Maana yake iwe hivyo. Sema amen mara 7. Hallelujah.